Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Wa ba'd, ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara al-ikhwa, enyi wapenzi watazamaji wafuatiliaji wa vipindi vyetu hivi adhim, kwamba tupo katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu. Tumesema ni mwendelezo mkubwa sana mpaka Mwenyezi Mungu atuwafikishe tumalize mwendelezo huu na watu wafaidike. Tupo katika mada inayozungumza vitimbi vya mashetani au vitimbi vya majini dhidi ya wanadamu. Katika kipindi kilichopita tulimchambua huyu Iblis ni nani. Naam, baadhi ya watu wanamchukulia kwamba Ibilisi ni kiumbe ambaye ametokana na malaika, lakini ukweli wa mambo sivyo. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla pale pale alipoamrisha malaika alimrudia Ibilisi na kumuuliza. Na si hivyo tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya mbalimbali Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu anachambua na kumkana kwamba hakika ya huyu Ibilisi anatokana na jini. Ibilisi mwenyewe aliolaaniwa ni jini mmoja, ila yeye ana wafuasi wake. Sasa leo tupo katika mada hii, vitimbi vya majini. Ndugu yangu mtazamaji, unataka ufahamu kwamba hawa majini wapo waliokuwa na dini katika hawa majini ambao wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika majini hawa wapo ambao hawana dini, ni wapagani kama unavyoona wanadamu. Katika majini hawa wapo ambao ni si Waislamu, wao ni Wakristo. Katika majini wapo wanaoabudia ng'ombe, yani na wao wana madini dini tofauti kama unavyoona wanadamu. Sasa mtu atajiuliza, hawa waliokuwa Waislamu walisilimu silimu vipi wakaupata Uislamu na hali ya kuwa walikuwa wengine hawana dini? Hawa walisilimu zama za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, walisilimu kipindi hicho Mtume alipokuja. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa mtume huyu ni kwa ajili ya walimwengu wote, kuanzia majini, wanyama, mimea. Naam, pale alipozaliwa Mtume sallama, basi kuanzia pale kila kiumbe atakayezaliwa huyu anakuwa ni mfuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Majini walikuwa wema na walithibitisha wao wenyewe hii Qur'ani ni nzuri. Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Allahu akbar. Sasa majini walipokuta Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma maneno ya Allah, basi wakawa wanakusanyika kuja kuisikiliza Qur'an. Inna sami'na Qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Majini wenyewe wanasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, hakika sisi tumeisikia Qur'an yenye kustaajabisha, fa amanna bihi, tumeiamini hii Qur'an, wala nushrika birabbina ahada, hatutamshirikisha Mola wetu na chochote kile. Na kule katika sehemu nyingine kule majini, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu, pindi lilipokusanyika kundi la majini mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wakisikiliza Qur'ani, wakiambizana, jamani, ansitu, sikilizeni haya maneno, sikilizeni maneno haya.
Baada ya kutoka pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakaenda kwa watu wao na wao kuwalingania, yani wale majini wakaenda kwa majini wazao kuwalingania. Hapa ndipo tunapopata ushahidi wa kusema kwamba majini wapo katika Waislamu na wapo wanayemwabudu Allah na wapo ambao wanatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, sala tano, wanakwenda tawafu, wanakwenda hija. Naam. Na kwa nini tuna ushahidi kwamba hawa wanamwabudu Mwenyezi Mungu kama tunavyomwabudu sisi? Katika surati Dhariyati aya ya 56 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba baada audhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hii ni surati Dhariyati aya ya 56, kwamba Allah yuwasema kwamba sikupata kuumba majini na wanadamu, lengo na maksadi waniabudie mimi, wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe sisi na majini unasaba wetu kiibada tu, tumeumbwa kwa ajili ya ibada tu, si katika muamalati mengine kwamba mtu ana majini wake, mtu mwana ana makuhani wake, mtu ana kadha wa kadha. Sitaki kwanza kwenda huko mbali, hapa nilikuwa nataka nikufafanulie kwamba majini wapo Waislamu na wapo makafiri na wapo wasiokuwa na dini. Sasa tupo katika mada ya vitimbi vya majini. Pointi tulikuwepo kutaka kumjua kwanza huyu Ibilisi, je, ni katika malaika? Ibilisi katika malaika waliolaaniwa ndo akawa Ibilisi, tukapata kwamba khasha wakalla. Na katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwasema wa idh qulna lil malaikati isjudu, katika surati Al-Kahfi, kwamba aya ya 50 Mungu anasema kwamba pindi tulipowaambia malaika wamsujudie Nabii Adam, fasajadu, wakasujudu. Hapa yote ninakufafanulia wewe mtazamaji kwamba Ibilisi shetani huyu hakuwa katika viumbe wa kimalaika. Alikuwa ni katika kiumbe gani? Ili upate ushahidi, alikuwa ni katika kiumbe gani huyu shetani mpaka akalaniwa akawa shetani? Kwa sababu laana baada ya kumpata ndo akapata kicheo cha ushetani. Hata wewe unayenisikiliza mtazamaji, waweza ukawa shetani. Ndio maana Allah anasema kule katika Qur'ani, alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nasi, ambao wanatia wasiwasi katika vifua vya watu wapo katika wanadamu, wapo katika majini. Yani kwamba mashetani ambao wanaotia wasiwasi katika vifua vya watu, mashetani hao wanatokana na wanadamu, mashetani hao wanatokana na majini. Ina maana hata wewe mwanadamu unaweza ukawa shetani. Haya, tunarudi kumchambua kwamba Ibilisi au shetani kwamba je, alikuwa ni katika malaika au si katika malaika? Ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Kahfi aya 50 hapa anamaliza utata wa kusema kwamba huyu alikuwa ni kiumbe gani. Hata wewe utakuwa unajua kwamba kumbe huyu shetani anatokana na kiumbe gani, utakuwa ushafahamu. Mara nyingine watu inawachanganya hivyo, huyu shetani ni kiumbe gani? Hivyo huyu shetani ni kiumbe gani? Ni kiumbe ambaye kaumbwa watu tofauti, si malaika, si jini, si nani. Allah hapa anasema wa idh qulna lil malaikati isjudu, pindi Allah alipoamrisha malaika wamsujudie Nabii Adam, fasajadu, wakasujudu wote, illa ibilisa, Ibilisi akakataa. Kana minal jinni, kana minal jinni, kana minal jinni. Kumbe Ibilisi yeye akakataa, lakini huyu Ibilisi alikuwa ni katika majini. Allahu akbar. Utakuwa umenifahamu. Hii ni Qur'ani inafafanua wazi. Kumbe Ibilisi, kumbe shetani alikuwa ni katika majini, hakuwa katika jopo la malaika. Alikuwa katika jopo la malaika, lakini hakuwa malaika. Sawa sawa, leo umemchukua mzungu umemleta Afrika, atabaki kuwa mzungu, ila yuko Afrika, ila yupo na Waafrika. Sawa sawa, leo umemchukua mtoto wa darasa la kwanza ukampeleka kwenye chumba cha darasa la form 4. Huyu mtoto atabaki kuwa ni mtoto wa darasa la kwanza, ila kwa muda utakuwa tunazungumza yuko katika chumba cha wanafunzi wa form 4. Hivi ndio ilivyotumika katika ilivyokuwepo kipindi cha huyu shetani ambaye aliyelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kipindi alipoambia malaika. Na ndio maana kauli zake Allah zote anaposema hasemi wa idh qulna lil malaikati wal jinni sujudu li Adam, hasemi hivyo. Allah anasema tu wa idh qulna lil malaika, kwa sababu yaonyesha wazi huyu shetani alikuwa katika jopo la malaika. Yani wewe ukiingizwa katika jopo fulani, si wewe si katika hawa watu. Wewe utabaki na ule unasaba wako na yule mtu atabaki katika, na wale watabaki kwenye unasaba wao. Allah anasema illa ibilisa kana minal jinni, Ibilisi alikataa na yeye akawa ni miongoni Ibilisi huyu yeye ni katika majini. Fafasaka an amri rabbihi, akakataa kabisa amri ya Mola wake.
Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya. Nyinyi sasa wanadamu ndio mnawafanya hawa, mnamfanya huyu ibilisi na kizazi chake ndio mnamfanya nyinyi kuwa ndio mawali wenu, ndio watawalia wenu, ndio watawala wenu. Kuna mtu akitishwa na ibilisi, mimi naondosha roho ya mtu, basi mtu anahamaki, anasema jamani, mchinjieni huyo mbuzi, jamani mpeni huyo ng'ombe, jamani mpeni huyo ngamia, mchinjieni huyo kuku, jamani atakuja kuondoka na roho ya mtu kweli. Sifa ya kuua ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye sifa ya kuondosha kiumbe duniani uhai wake, na yeye ndio mwenye sifa. Kama ibilisi, kama shetani atakuwa na nguvu ya kuondosha uhai wa kiumbe yoyote duniani, basi angekuwa na uwezo hata wa kuumba kiumbe mwingine kumleta duniani. Lakini uwezo wa kumuumba kiumbe yote hana, basi hata uwezo wa kuondosha pumzi ya mwanadamu duniani atakuwa hana. Dhidi ataishia tu kumtesa mwanadamu huyu na kumpa maradhi basi, lakini Allah atamuondosha mwanadamu huyu katika ule wakati ambao yeye mwenyewe Allah ameupanga kuondoka mwanadamu huyu. Tumepata majibu kwamba shetani si katika malaika, shetani ni katika maji, anatokana na majini, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shetani huyu anatokana na majini. Sasa Mungu anasema wahum lakum aduwwun mubin, na wao hao mashetani hayo kwenu nyinyi ni katika maadui wakubwa. Ndugu yangu mtazamaji, mada yetu ni katika vitimbi vya majini na mashetani. Yaani nakusema majini na mashetani kwa sababu shetani anatokana na jini. Ndio naweza nikasema shortcut, vitimbi vya majini wabaya. Vitimbi kwa sababu katika majini wako wema. Hivi ni mada yetu ni vitimbi vya majini wabaya. Kwa upande mwingine tunaweza kusema vitimbi vya mashetani. Yote tunaweza tukatumia njia yote katika majina mawili hayo tunaweza tukatumia. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, kwamba tupo katika muendelezo wa vipindi kumchambua shetani ni nani. Tumeshapata majibu kwamba shetani anatokana na majini. Na ndio maana shetani kwenye upande wa majini ana wafuasi wengi sana katika majini wenzake, lakini pia kwa wanadamu pia ana wafuasi wengi sana wanaomfuata shetani huyu, lengo kupoteza umma. Ndugu yangu mtazamaji, nisikuchoshe sana muda umenitupa mkono kweli kweli. Fuatilia kipindi kijacho, tutakuja sasa kuja kuchambua, kuja kueleza je, hawa majini wanaishi wapi? Wanamtiaje madhara mwanadamu? Wanamharibiaje majambo yake? Tutakuja kueleza kipindi kijacho. Kwanza wanaishi sehemu gani tupate kujua, maana utapojua wanapoishi pia utapata tahadhari ya kujikinga nao. Je, majini wana uwezo wa kuonekana? Tutakuja kusema vipindi vijavyo. Je, majini ni viumbe ambao wanakula au hawali? Tutakuja kueleza katika vipindi vijavyo. Usiache kufuatilia kipindi kinachofuata. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Kuwa makini, fuatilia kipindi mpaka kipindi mpaka tumalize gurudumu letu mpaka mwisho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.